Let me piece yourself back together now. What's your vision?
Naam, karibuni tena leo kwa mara nyingine katika chaneli yetu hii. Na hapo mwanzo darasa lililopita na nilifundisha kamera nzuri kwa matumizi ya picha pamoja na video. Sasa leo nitakwenda kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwafahamisha lenzi bora na lenzi nzuri muhimu tatu kwa matumizi ya picha na video. Kama wewe ni beginner, unaanza kupiga picha au unaanza kushoot video, ni lenzi gani unatakiwa uwe nayo? Hata kama ni professional, ma professional wanafahamu hizi lenzi ni muhimu na ni nzuri kwa matumizi yote, iwe picha iwe video, yani shughuli zote hizi lenzi tatu zinamaliza. So twende tukazione hizi lenzi na nitakujuza na kila lenzi umuhimu wake na utofauti wake na uzuri wake. Twende. Na lenzi namba moja hapa ambayo ni lenzi muhimu na ufai kuikosa, yani ni muhimu uwe nayo, uwe beginner au uwe professional, ni hii lenzi hapa namba moja, yani hufai kuikosa na ni muhimu. Na zipo lenzi kwa ajili ya Canon au kwa ajili ya Nikon. Na kama unavyoona hapo kuna lenzi ya Canon na Nikon na ni 50 mm, hufai kuikosa hii 50. Na hii lenzi ni nzuri sana, ni lenzi nzuri sana ambayo ni kadogo sawa, unapokaona hapa ni kadogo, usikadharau. Kama wewe ni beginner hujui sifa za hii lenzi, na ukikaona ni kalenzi kadogo sana, kana umbo dogo sana, ila aka kalenzi ni balaa. Tunaposema ni balaa, ni balaa, ni balaa zito kweli kweli. Maana hii lenzi ni ndogo lakini ina uwezo mkubwa. Na hii lenzi ina sifa zake, na twende tuzione sifa zake. Sifa ya kwanza ya hii lenzi, kwanza ni kadogo, unaweza kuwa nako, unaweza kuweka sehemu yoyote, unaweza kuweka mfukoni, mfuko wa suruali. Na sifa nyingine ya hii lenzi, hii lenzi inaruhusu mwanga mwingi kwenye aperture, yani aperture inashuka 1.8, 1.2, zipo za aina nyingi nyingi. So hii lenzi ni muhimu. Darasa linalofuata tutakuja tuzungumzie matumizi ya mwanga, tutazungumzia aperture, tutazungumzia ISO, tutazungumzia setting zote za kamera darasa linalofuata. Leo tuzione tu hizi lenzi bora tatu na muhimu kwa matumizi ya picha. Lenzi namba moja kama unavyoiona hapa, hii hufai kuikosa hii lenzi 50 mm. Uwe na kamera ya Canon, Nikon au Sony, hufai kuikosa hii lenzi 50 mm kama wewe ni beginner au professional. Hii lenzi ni nzuri sana, ni prime lens. Tunaposema prime lens ni prime kweli. Kuna aina tatu za lens, tutakuja tuzizungumzie hapo mbele kwenye darasa jingine. Tutakuonesha utofauti wa hizi lenzi tatu. Kuna prime, kuna standard lens na kuna kit lens. Zipo aina tatu. Darasa linalofuata tutakuja tuzizungumzie hizi lenzi na tuzitofautishe prime, kit na standard. Okay. Lens namba mbili ni hizi za kawaida ambayo ni wide lens. Hii wide hufai kuikosa kama wewe ni beginner professional, hii hutakiwi kuikosa. Na zipo nyingi nyingi tu, milimita 16 hadi 35, 18 hadi 40, yani zipo nyingi nyingi sana, 10, 10 na ngapi. Na hizi wide lens hutakiwi kuikosa hii wide lens. Sifa ya hii lens hii wide ni nzuri, ni nzuri hasa hasa kwa upande wa video. Ina uhuru wa kushuti na ina uhuru wa kushuti mzuri, unaweza ina zoom in, na ina zoom out. Na mtu unaweza ukamshuti yuko mbali au yuko karibu, unaweza ukamsogeza, unaweza ukafanya unavyojua, yani ina uhuru wa kushuti. Kwa Nikon ukipata lens ya 18 hadi 100, mia na ngapi, na ni nzuri hizi wide lens. Pia na kwa Canon ni hivyo hivyo. Na ndo sifa ya hii lens. Hii wide lens ina uhuru wa kushuti, iwe ni ya unashuti harusi, unashuti event yoyote tu. Hii wide lens ina uhuru wa kushuti, sifa ya hii lens. Na twende tukaangalie lens namba 3. Lens namba 3 ni zoom lens. Hii zoom lens hutakiwi kuikosa. Uwe professional, uwe beginner, unaanza kupiga picha, hii zoom lens hutakiwi kuikosa. Na nikupe sifa ya hii zoom lens. Sifa ya hii zoom lens, unaweza ukapiga picha ukiwa mbali, ukiwa mbali na mtu au ukiwa mbali na kitu chochote. Kwa mfano labda umepewa kazi uende ukapige wanyama, na hizi lensi sana sana zinatumika hizi, ukapiga wanyama, huwezi ukamsogelea mnyama karibu, aidha chui. Chui kweli utamsogelea ukiwa na lenzi ya 50 mm? Huwezi. Na unatakiwa uwe na lenzi ambayo inaanzia 70 hadi 300 mm au 100 hadi 1000 kuendana na bajeti yako jinsi ulivyojipanga. Na unatakiwa uwe na zoom lens, uwe na kamera ya Canon au Nikon, na ni muhimu sana uwe na zoom lens. Aidha uko uwanjani unapiga wachezaji picha, huwezi ukaingia katikati ya uwanja, utapigwa na mpira. Unatakiwa uwe na zoom lens ili kusudi uwe unapiga picha ukiwa mbali zaidi. Pia sifa nyingine ya hii zoom lens, inapiga picha vizuri sana ukiwa mbali. Picha yake kidogo inakuwa nzito, aidha una social kubwa ya light, picha yake inakuwa makini sana hizi zoom lens. Na ni lens nzuri sana kwa matumizi ya picha zile za mbali. Natumaini mmekwisha nielewa na tumeziona hizi lenzi tatu muhimu kwa matumizi yote, iwe picha iwe video. Hizi lenzi hutakiwi kuzikosa. Leo tumezungumzia lenzi. Kipindi kilichopita natumaini lile darasa tulizungumzia kamera tano muhimu kwa matumizi ya picha na ni nzuri. Leo tumezungumzia lenzi, so twende pamoja, subscribe hapo, gusa notification ya kengele ili tunapo upload video uwe wa kwanza kuona. Na darasa linalofuata tutazungumzia settings za kamera, tutazungumzia utofauti wa hizi lenzi prime, standard and kit. Tutazungumzia pia, tutaona utofauti wake na tutajaribu kuzishindanisha hizi lenzi, tutaona utofauti wake. So subscribe ili uwe wa kwanza kuona chaneli zetu. Karibuni tena, naitwa Director Meddy. Karibuni sana sana katika chaneli hii. Karibuni, karibuni.